Huyo ndiye Shamira Ndwangira, msanii nguli kweli kweli, msanii ambaye ukikutana naye wakati wowote ule utamwona mbona kama umri wake hauendani na yeye. Ana siri gani? Mbona anazidi kuwa kijana kadri siku zinavyozidi kwenda mbele? Wakati wengine wakizeeka, yeye anazidi kushamiri, anazidi kung'ara hivi, na mng'aro huo unaenda sambamba na yale makubwa ambayo ameyafanya katika tasnia yetu ya filamu hapa Tanzania. Tayari niko naye studio na nina mengi ya kuzungumza naye. Shamira, karibu sana.
Asante.
Kama kawaida yako, tabasamu ni asili yako.
Na, asante sana.
Hivi kutabasamu umerithi kwa nani? Kwa baba, kwa mama?
Mi niseme kwa baba na kwa mama.
Oh, wote walikuwa wanapenda kutabasamu.
Sana. Sana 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 sana, yani mama, baba, yani baba, yani utafikiria ndo muigizaji sasa.
Mm.
Muda wote babangu nilikuwa namfanya kama babu yangu.
Okay. Ah, kwa mlikuwa mna utani sana na alikuwa anakupenda sana.
No. Ah, sana mwanae wa kwanza tena. Alafu nikamletea mabinti watatu watoto zangu, nikampa yeye wote, kwa hiyo akawa wake zake, mkwe wangu.
Oh, mashallah, mashallah, baba yako akawa mkweo. Nzuri sana. Shamira, historia inaonyesha kwamba ulitakiwa kusoma masomo ya sekondari lakini kutokana na changamoto haukufanikiwa. Nini kilitokea?
Kwanza shule ya msingi sikufaulu, na kipindi kile si kama sikuwa na akili ya kufaulu, ila kipindi kile sijui ilikuwaje, wakifaulu sana labda wanne wawili hivyo.
Mm.
Sasa katika wale wawili wanne sikuwepo.
Mm, mm.
Lakini wazazi wangu hawakushindwa, hawakuchoka.
Mm.
Nikapelekwa Mkono wa Mara Secondary School, nikasoma pale form 1, form 2, nikachukua fani ya umeme.
Mm. Mhm.
Lakini ghafla tu nikaanza kupata matatizo ya kuumwa.
Mm.
Kiwa tu nikiingia darasani naona walimu kama sita sita, au naweza nikawa hoi mule darasani, nikitoka nje ni mzima.
Mm.
Yani ikawa mtihani. Kwa hiyo nikawa nalazwa sana kwenye hospitali ile ya Kilosa ya wilaya.
Kwa hiyo ulikuwa ukipata tabu pale tu unapoingia darasani,
Kiingia darasani tu naanza yani navurugwa yani.
unapata kizunguzungu.
Kizunguzungu, yani mwalimu nikimwona pale mbele namuona, yani naona kama wako kama sita hivi, yani huku sita huku sita, yani mwisho nakuwa kama sielewi yani, na nikizinduka nazindukia hospitali.
Mm. Mm. Ukawa huelewi. Ah, na hospitali ulisema tatizo ni nini haswa?
Hospitali tu nawekwa tu madripu, wanasema labda si ni uchovu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikabidi sasa baba anihamishe.
Okay.
Sasa pale tukakinzana kidogo na mzazi wangu, maana wazazi wao wanaonaga mbele.
Mm. Mhm.
Kule kwenye uhamisho nikahamishiwa Vituka Yombo kwa sababu yani fani ziko sawa nilikotoka.
Mm. Mm. Na kule ulikotoka.
Baba akasema mambo ya boarding tena sitaki na vitu vingine, nenda Kinondoni Muslim. Sasa nikiangalia masomo ni tofauti kati ya yale nilosoma na huku.
Mm. Mm, na kule unakotakiwa kwenda.
Kwa hiyo sasa na mimi naye nikawa nikiamua hiki nimeamua.
Ukawa na misimamo yako.
Na misimamo yangu, baba hiyo hapana.
Mm.
Basi akanambia sasa unafanyaje?
Mm.
Mama akanichukua nikaenda tena Ifakara. Nikasoma tena form 1, form 2, form 3. Kuja kuangalia ile shule haijasajiliwa.
Ina maana ulirudi tena kuanza form 1 tena.
Nilirudi tena form 1 tena. Sisi nilikuwa na mwili kadogo, kwa hiyo mimi nilikuwa nacheza cheza tu shuleni.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo nikaanza tena form 1, form 2, form 3, shule haijasajiliwa.
Uh-huh. Mm. Oh.
Wamekuja pale maedita kuangalia shule ile, kumbe haijasajiliwa. Kwa hiyo mimi nikashindwa sasa kuendelea tena.
Mm. Mm.
Nikaja huku usome tena, nikamwambia kusoma tena.
Hapo umeshapoteza miaka 5. Mm.
Nikamwambia jamani kusoma tena hapa ta siwezi tena.
Mm. Kwa ukaamua tu uache.
Nikaacha. Jamani.
Uliacha mwenyewe, kulikuwa na shinikizo la mtu pembeni? Eh.
Hapana, yani nimechelewa kweli kujua hiyo shinikizo kwangu sasa uzuri. Yani ujanja wote lakini nilichelewa.
Kwa moyo uligoma tu ukasema mimi mambo ya shule tena sitaki.
Moyo uligoma. Kwa hiyo nikawa tu nipo nipo nipo, baadaye nikapata riziki ya kuolewa, nikaja kuolewa
Mm. Okay. Kwa hiyo uliolewa kabla hujaingia kwenye sanaa.
kabla.
Kabla hujaingia kwenye sanaa. Ilikuwaje ukaingia kwenye sanaa?
Huyu mume wangu ndio alinishawishi, niliye naye sasa hivi ndiye alinishawishi.
Mhm. Mm.
Lakini kabla ya hapo mimi nilikuwa PS wa pale Tandale kata CCM.
Mhm.
Wakati huo mume wangu ni katibu wa vijana wa kata, yuko pale.
Mm. Mm.
Lakini na mimi kwenye ile kata Kuna ofisi ya chama cha wenye nyumba.
Mm.
Chama cha wenye nyumba mwanzilishi ni Mzee Selemani Ndwangira ambaye nilitumia jina lake sana kwenye Toboa Tobo. Ni babangu, kutoka babangu kuzaliwa anafuata Mzee Selemani.
Mm. Na babako mdogo sasa.
Babangu mdogo, ehe.
Mhm.
Kwa hiyo yeye ndo mwanzilishi wa chama cha kile cha wenye nyumba Tanzania.
Mm. Cha wenye nyumba. Mhm.
Kwa hiyo mimi nilivyoacha tu na mume wangu nikaambiwa niwe pale kama msaidizi.
Kama msaidizi.
Sasa nilipofika pale tena chumba hiki unapita cha katibu wa vijana ndo unaingia kwenye kule kwenye ofisi ya chama cha wenye nyumba.
Mhm. CCM. Mm. Mhm.
Nilimshikia tu dada yangu. Kwa hiyo dada yangu alivyorudi mwenyewe safari yake, mimi nikarudi nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo huyu mume wangu wa sasa hivi akasema, mbona kabinti hapa kalikuwa anafanya vizuri kazi huko, ngoja tumfate.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo wakanifuata nyumbani kwa shangazi yangu. Nilikuwa napenda sana kukaa kwa shangazi yangu. Alikuwa mkali na mimi ndo nilikuwa namtaka huyo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nakaa pale, wakanifuata na uongozi, wakaniomba nikaja kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi pale kuwa kama PS wao.
Mm. Mm. Mm.
Ndio ikapelekea hivyo hivyo na mimi nikawa sasa na ndo niko kazini pale.
Mm.
Kazini, katibu kampenda PS wake.
Pia sikamchanganya katibu.
Jamani. Kavurugwa.
Ehe.
Kwa hiyo ndo nikawa naye pale.
Mm.
Nikawa naye pale, ni rafiki yangu na huku mimi ni kama bosi wangu.
Mm.
Lakini sasa Mwenyezi Mungu ndo kaamua riziki iwe hapa. Kwa hiyo sasa ndani ya kile pale chama tukasema ngoja tuanzishe vikundi.
Ndiyo. Mm. Mm.
Yani hiyo ilitoka taifa, CCM taifa, kuwa kwenye makata tuanzishe vikundi vidogo vidogo vya chama vya sanaa.
Mm. Vya sanaa. Mm.
Kwa hiyo mimi kwa mkono wangu ndo niliandika kutaka, kipindi hicho Tandale ilikuwa Tandale kulikuwa na Kijitonyama yote ni kata ya Tandale, kulikuwa na matawi 15.
Mm.
Kwa hiyo niliandika kwa matawi yote 15 watupatie vijana watano watano, wanawake na wanaume.
Mm.
Kwa hiyo tukawa pale wakawa wasanii wengi, ila mimi sipo huko.
Mhm.
Mimi ni kama mratibu tu.
Mm.
Kipindi hicho yani siko hivi, yani si kwanza sioni sanaa.
Yaani huioni sanaa kabisa kipindi hiki.
Kwanza nina aibu hatari.
Ehe.
Alafu nina ugonjwa huu wa kucheka hatari. Kwa hiyo siwezi hivyo vitu.
Mm.
Tukapata pale vijana wengi. Maana kufanya 15 mara 5 wakawa wengi.
Mm.
Kwa hiyo
Mm. 75 hapo unazungumza.
viongozi wetu wakaenda Toti, wakampata mwalimu wa kwaya wa Toti, wakampata mwalimu wa ngoma wa Toti.
Mm. Mhm.
Wakawa wanakuja pale kutufundisha. Mwalimu wa ngoma alikuwa anaitwa Mzee Mnalinge.
Mm. Mm.
Nafikiri sidhani kama yuko hai mpaka sasa.
Mm.
Ametufufua vizuri ngoma za makabila yote pale, tukawa tuko kundi likawa liko kubwa sasa.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo tunafanya taarabu, tukawa tunafanya sarakasi, ngoma, maigizo, tunaimba kwaya.
Mm. Mnaimba kwaya. Wakati huo wewe wanafundishwa na wewe ulikuwa unafundishwa au ulikuwa unakaa pembeni ukitazama?
Wakifundishwa mimi nakaa pembeni na watazama kimya.
Mhm.
Wananiambia ingia, naambia mimi siwezi huko.
Unaona zako haya, unaogopa. Mm.
Sasa ikatokea kuna madada wawili walikuwa wanacheza ngoma hao.
Mhm.
Yaani wanacheza ngoma kila ukitizama miguu hivi uelewi wanacheza ngoma.
Wao ndio mastaa wa kikundi sasa.
Yaani ndo mastaa wa kikundi. Huu star umeanza muda jamani. Basi wakawa sasa ndo mastaa, tunafanya show pale pale.
Eh. Mm.
Sasa nakumbuka kuna siku kulikuwa na show pale. Wamekuja watu wameshajazana muda mrefu na waona tu wako mlangoni wamekaa tu.
Mm.
Nikawafuata tunakuja. Kwa hiyo akatokea mtu pale akasema, jamani Shamira, watu wenu wamesema leo hawatocheza.
Mm.
Yaani waone mtafanyaje na watu walivyojaa.
Mm.
Wamekuja tu kuwaona jinsi mtakavyoathirika.
Mhm. Hawakuwa na nia njema na kikundi.
Nikasema sasa shida ni nini? Na wauliza viongozi, jamani mmewakosea nini?
Mm.
Anasema tumewakosea nini? Na jana tu tumemaliza mazoezi yote.
Na walikuwa sawa kabisa.
Nikaingia chumba kinaitwa leba, yani kubadilishia nguo.
Nguo. Mhm.
Nikamwambia nipeni t-shirt. Wakanipa t-shirt. Unafanyaje Shamira? Nikamwambia nacheza ngoma. Ah, wewe utatuharibia. Nikamwambia leo nacheza ngoma kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza. Mhm.
Basi ngoma ya kwanza ilianza Lizombe, ngoma ya kwetu Songea.
Mhm. Mhm.
Bwana we, nikafungwa.
Kasema ngoja niwaonyeshe ungoni wangu.
Nikafungwa vile tunaita vikwakwa vile vinani vya embe vile mguuni.
Mhm. Yes.
Kapewa t-shirt, kafunga kanga, tukaingia mzigoni.
Mm.
Basi we naimba na kucheza, utafikiri labda yani ni mtu ambaye mimi nacheza siku zote.
Mm.
Kama mzoefu haswa.
Nilicheza kuwaonyesha kuwa yani kwenye hivi vitu vya riziki msiwe mnafanya vitu vya masihara kwenye vitu vya riziki.
Mm. Usilete ubinafsi.
Usilete ubinafsi, yani ikaonekana kama wewe sasa ndo mjuaji sana, mjuaji
Mm. Mm. Kwamba wewe ndio umeshikilia kikundi, yani wewe ndio roho ya kikundi, unyenyekewe.
yani wewe ndo roho ya kikundi, yani hiyo, yani hicho kitu hapana.
Mm.
Mimi nimecheza, huwezi amini, watu wameshangaa pale nilivyocheza. Mpaka ile overact sasa ya
Basi ukishangiliwa basi na wewe ndio.
mama ndo navurugwa nakwambia. Basi pale sasa na wao wapo wanashuhudia.
Mm.
Wakawa nikafanya lini mazoezi? Yani wakashangaa. Toka siku hiyo hatukuwasemesha, hatukuwafanyia chochote kwa sababu mimi ni kama kiongozi, lakini sio kwenye nani sana.
Mm. Mm.
Lakini niliweka msimamo wangu nikasema jamani, sitocheza siku zote, nimecheza leo tu, lakini tuwatafute watu wengine wale kwenye hii basi.
Mm. Mm.
Hawa hatufai, wameshatuonyesha rangi zao.
Hawatufai tena. Mm.
Kweli walibembeleza bembeleza, lakini tukasema hapa watu watoke.
Mhm.
Sasa ikawa kazi kwangu kunibembeleza kucheza.
Mm.
Nimebembelezwa kucheza hivyo, hapana.
Kwa kiongozi na wewe unataka kubembelezwa tena.
Sasa mimi sio, yani sio fani yangu.
Eh?
Yani mimi sana
Lakini umeonyesha ujuzi pale.
nimeokoa jahazi. Ndio unatakiwa kuwa kiongozi uwe na wewe na vitu vingine ambavyo kukipelea.
Mm. Mhm. Unajazia, yaani usiwe mtupu kiongozi.
Usiwe mtupu. Wanaokuwa mtupu ndo wanakuja wanateseka.
Mm. Ndio.
Nikawakatalia mpaka akaja Muhogo Mchungu kwenye kundi lile.
Mm. Mm.
Muhogo staili yake aliyokuwa amekuja hakuomba, ila pale CCM ukumbi anakaa pembeni na kanzu yake fupi, mwenyewe alikuwa anapenda kuvaa kanzu fupi kama wale nani wenzetu Waswahilina sana.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Nikasema jamani, sasa mkizungumza swala, mkiingia kwenye maigizo, mkizungumza swala la hivi na hivi, kakaa kule, yani hapo mngefanya hivi na hivi na hivi na hivi, tunamgeukia kama maelekezo, hatumjui wala na wala hatumjui.
Mm. Kama anatoa maelekezo hivi, lakini sio mwanakikundi wala hamumjui.
Sasa viongozi akaona mkimaliza anaondoka, na mkioja tu kwenye mazoezi naye anakaa pembeni.
Kuna kitu. Mm.
Viongozi wakasema jamani, yule mzee hebu tumkaribishe. Alikuwa anaonekana mzee sana.
Yaani toka kipindi hiki ilikuwa tunaongelea miaka ya 90 na ngapi? 98.
98.
Mm. Anaonekana mzee.
Anaonekana mzee tofauti na hivi alivyo sasa.
Mhm.
Akasogeza siku hiyo, akatulia mawazo. Sasa akaongeza chachu ya maigizo kwenye kikundi na kijana mmoja hivyo, walikuwa mapacha watatu, lakini wawili ndo wanacheza ngoma.
Kikundi. Mm. Mhm.
Walikuwa wanakuja pale ndo wakaongeza chachu.
Mm.
Kuigiza naambia hapana jamani, mimi yuko ndo siwezi kabisa.
Unaona zako haya.
Naona haya yani sasa wakijaribu kunileta nacheka, mtoeni mtoeni.
Mm. Oh.
Nacheka, mtoeni mtoeni. Yule mamake Cholo
Mm. Kwenye Kombolela.
kwenye Kombolela, yule alikuwa ndo wenyewe, yani ndo wachezaji wenyewe wa ngoma, maigizo, ndo alikuwa anacheza sana kama mke wake Muhogo Mchungu.
Mm. Wa ngoma. Mm. Mm.
Hiyo siku wakaniambia jitahidi bwana. Nikajitahidi, nimejitahidi. Huyu aliyekuwa mume wangu akaja, nikawa nacheka, akaona sasa, akajua tu huyu akikasirika anaweza.
Mm.
Wakatumia ile mbinu.
Mhm.
Wanaanza, nini bwana unalingalinga?
Mume huyo anakwambia.
Unalingalinga nini bwana? Wewe ulicheza ngoma watu swalilinga, sasa unacholinga. Sasa akishapanikisha nakasirika sasa, natulia.
Mm.
Nikitaka kutoka usitoke bwana. Vile nikibembelezwa usitoke, mimi mambo kutia watu hasira. Kwa hiyo nikiingia kwenye scene na perform vizuri. Ila kisitokee mtu yote akachekesha kule katikati nitacheka.
Mhm.
Hiyo shida ninayo mpaka leo, yani maproducer wangu wanajua.
Mm. Mhm.
Basi ndo ikawa sasa kwenye kuigiza pia, kumbe huyu anaweza jamani. Nilikuwa naigiza kama mtoto wa Muhogo Mchungu.
Mm. Mhm.
Kumbe anaweza, kumbe anaweza. Kwa hiyo hiyo ndo ikawa sasa safari yangu ya maigizo, nikaingia sasa miguu yote kwenye sanaa.
Mm. Ya sanaa ya maigizo. Mm.
Sasa naimba kwaya, nacheza ngoma. Siku moja nikapanda kwenye nani ngongoti ile, ndo shangazi alinikatalia.
Mm. Mm. Mm.
Naona akaniambia sasa huko unakoenda utadondoka, unatafuta mabalaa.
Utadondoka. Maana ndio ukawe mrefu mpaka huko.
Sasa unatafuta mabalaa.
Ehe.
Ngongoti tena.
Eh.
Basi mimi pale ndo nikaacha michezo ambayo nimeacha ngongoti na sarakasi.
Mm.
Lakini kwingine kote ndo ikaanza sasa safari yangu ya sanaa na kuanzia pale.
Mm. Kuanzia pale.
Kwa hiyo mwaka 89 mwishoni
Mm.
ndo wakati sasa ndo nimemzaa mwanangu na
99 sasa. Mhm. Mm. Wa pili.
wa pili sasa, kwa baba huyu ambaye niko naye.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza siku hiyo niko kwenye TV naangalia Muhogo.
Mm.
Sasa mimi niko chumbani kwangu nawauliza, mimi sikuwa na TV, nauliza jamani, huyu muhogo gani? Muhogo huyu huyu, huyu huyu anayekuja hapa.
Mhm.
Njoo. Siku ya kwanza kwa kweli.
Mm.
Ndio maana mashabiki wakiniona, yani zile emotion zao, yani sizishangai kwa sababu na mimi muhogo namjua, nimemwona hey, yuko kwenye TV.
Mm. Mm. Okay.
Yani nimechanganyikiwa, nikaanza kucheka.
Lakini ulipomwona kwenye TV ukachanganyikiwa zaidi. Mm.
Hata maneno walikuwa wanasema sikuyasikia kwa siku ya kwanza.
Oh. Mhm.
Siku ya pili huyo, kipindi kimeweka usiku, asubuhi kaja, bado nimecheka. Niko na mama pale.
Mm.
Tumecheka, akawa anasema sasa ndio hivyo, ngoja tufanye nani uende Kaole. Nikamwambia huko ndo siwezi.
Sasa mtazamaji, hebu twende mapumziko mafupi. Tukirejea hapa bado tuna mambo mengi sana ambayo tunataka kuyafahamu kupitia kwa mgeni wetu siku ya leo, Shamila Ndwangila Bi Star, na atatueleza pia hilo jina la Bi Star haswa lilitoka wapi na nani alimpatia na kwa nini alipatiwa hilo jina. Lakini pia atatueleza kwa nini uswahiba wake na Muhogo Mchungu ni mkubwa kiasi hiko. Kipindi bado ni Alama, na leo tunazungumza na Shamila Ndwangila almaarufu Bi Star, akitueleza mengi kuhusiana na maisha yake, historia yake na alama ambayo ameiweka katika tasnia yetu ya filamu hapa nchini Tanzania, na hasa ukizingatia yeye ni miongoni mwa wasanii wa mwanzo kabisa kuanzisha michezo ya maigizo katika televisheni au katika runinga, ambayo baadaye tuliibadilisha kutoka kuwa michezo ya kuigiza hadi kuwa tamthilia ambazo sasa zinarindima katika vituo mbalimbali vya televisheni. Na hapa sinema zetu tuna tamthilia kadhaa nyingi hasa ambazo Bi Star au Shamila Ndwangila ameshiriki, na bado niko naye hapa. Shamila, umekuwa ukijihusisha sana katika masuala ya siasa na ni mwanachama kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi.
Haswa.
Sanaa ina mchango, siasa ina mchango gani katika sanaa yako?
Ina mchango mkubwa kwa sababu
Mm.
utanipenda mimi kwenye maigizo yangu. Na maigizo yangu mimi ni uelimishaji sana, niko kwenye kuelimisha mtu. Yani usipoelimika wewe ataelimika ndugu yako, ukiwa na mawazo yako utacheka, umekaa peke yako.
Mm.
Kwa hiyo na ninapozungumzia kwenye siasa, wa Chama cha Mapinduzi watafurahi zaidi, ambaye mtu anaona yeye hayuko Chama cha Mapinduzi atanipenda mimi.
Mm. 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 Kwa hiyo una miamvuli miwili.
Sasa hata kwenye miwili.
Usimame kama msanii, atakupenda kama msanii. Usimame kama mwanasiasa, atakupenda kama mwanasiasa. Kwa hiyo huo ndo mchango unaoona.
Ndo mchango mkubwa kwenye taifa langu, kwa sababu tunapozungumzia Chama cha Mapinduzi inagusa kidogo na serikali.
Mm. Mm. Mm.
Kama Chama cha Mapinduzi imeshika hatamu, imeshikilia muhimili mzima wa nchi yangu, na mimi ndo katika hao wahimili wenyewe.
Mm.
Kwa hiyo mimi naona nina mchango mkubwa kwenye serikali sana, muhimili, kwa sababu atasimama kiongozi yani kiongozi, ili labda niweze kujaza watu, kiongozi mimi nitatakiwa nitajaza watu na kiongozi atatoa pale kitu ambacho kina stahili mtu mwananchi au akisikia, kwa sababu kiongozi anafika moja kwa moja kwenye mustakabali mzima uliopangwa pale, azungumze hivi, ambapo kuna masomo tu, hakuna ile kurefresh.
Mm. Kwa hiyo unajiona ni muhimili mmoja hapa. Mm. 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 Mm.
Mimi
Unaenda kutoa refreshments. Huyu anasimamia ilani, wewe unasimamia burudani.
umenielewa eh? Burudani. Kwa hiyo mtu pale vitu viwili vikichanganyika anakuwa hachoki, na sio mwanachama tu.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa na vyeo vingi tu.
Katika chama. Okay, miongoni mwao?
Nilianza kuwa katibu wa vijana tawi la kwa Mashuka kata ya Tandale, nikawa mhamasishaji kata ya CCM, nikawa katibu kata, nikawa mjumbe wa halmashauri kuu kata Tandale, nimekuwa mjumbe wa kamati ya siasa kata.
Mhm. Mhm. Mm. Okay. Mm. Mhm.
Nilipohamia Ubungo kule nikawa mjumbe wa halmashauri kuu wilaya ya Ubungo, basi mpaka nilipoamua mwenyewe kupumzika.
Mm. Kwa siasa umepumzika.
Sijapumzika siasa, nimepumzika uongozi.
Ila umepumzika uongozi. Ukiambiwa uchague kati ya siasa na sanaa, kipi utakachokichagua na kwa nini?
Sidhani kama watatuambia, kwa sababu
Na mimi nimekuomba chagua kati ya sanaa na siasa.
sasa kwenye ilani hamna, unaambiwa fanya kazi na siasa iendelee.
Kipi? Kwa hiyo hapo huna uchaguzi kwa sababu vyote vinaenda sambamba.
Sina uchaguzi, navipenda vyote.
Okay, sawa. Na hujawahi kushawishika kugombea nafasi kubwa nje ya wilaya katika siasa?
Niliwahi kugombea Udiwani viti maalum, lakini kura hazikutosha.
Mhm. Pengine hicho ndo kilichokukatisha tamaa ukaona hebu ngoja niachane na mambo ya uongozi.
Hapana, mimi uongozi nimeusomea kabisa.
Ah.
Kwa hiyo kama vitu kama hivi ukiwa uko umeanza navyo chini wala unaishi navyo tu, haviwezi kunikatisha tamaa, kwa sababu kwenye siasa tunasema tuna kanuni moja tunasema adui yako wa leo ndio kesho anakuwa rafiki yako, na rafiki yako wa leo kesho anakuwa adui yako.
Mm. Mm. Mhm. Mm, mm.
Hata wewe mwenyewe kimtazamo unaona kuna mtu anakuambia nimetoka CCM, mwingine anarudi CCM.
Mm. Mm.
Yani iko hivyo, ni kupishana tu, lakini hakuna uadui wa kuendelea.
Mm. Ni kupishana tu. Mm.
Yani leo kweli leo umenikwaza, umekuwa adui yangu.
Mm.
Yule yule adui kesho atakwambia bwana, chukua fomu hii, mimi hata kukulipia nitakulipia, nakupenda sana.
Mhm.
Yani ndo tunaishi hivyo.
Mm, mm.
Ndio maana CCM iko.
Mm. Sawa. Unakumbuka kisa chochote au matukio yote ambayo yalikukutokea kutokana na umaarufu wako na jina lako ambayo huwezi kuyasahau?
Zamani sana tuchukulie kwanza kwenye Fukuto.
Mm.
Fukuto kuna sini nilienda kumsusia muhogo mchungu mtoto. Ilikuwa Jumamosi zinaruka. Jumapili maeneo ya Mabibo, asubuhi nilikuwa natoka kwa wifi zangu.
Mhm.
Wakati ninarudi nilisaidiwa na baba mmoja, ni fundi seremala yule nafikiri, kuwazuia na kuniingiza ndani kwake.
Mm. Mhm.
Mkatili huyo, nilipigwa mawe. Yaani unajua unapigwa mawe. Yaani kipindi kile wengine labda walikuwa bado hawajajua sanaa ni nini.
Mm.
Mpaka japokuwa mpaka sasa hivi wanajua Bi Star huyu tunayemuona hapa au mwadawa huyu ni yule ambaye ukikutana naye ni atakuchamba.
Mm. Mm. Okay, kwani ilikuwaje?
We
Hebu nieleze ilikuwaje?
hiyo yani muhogo mchungu, unajua mke ni mke, kwa hiyo alibaki kwa mkewe mama nyama yao. Kwa hasira zangu nilienda kumsusia mtoto, alafu tena nilimsusia porini na alikuwa sijui ana mazembe gani huko, anaogopa watu kukaa nyumbani kwake. Nikampa kibuku tu kile nani mwanawe kibakuli, ilikuwa anapenda hela. Kana baba akajificha kule. Nikaenda kumsusia katoto.
Sasa nieleze ilikuwaje mtaani? Yaani nataka kuona mapokeo, yani jinsi ulivyozingirwa ilikuwaje? Nataka kupata hizo hisia ulizozipata.
Yani wao mimi nilikuwa naona naigiza, lakini wao wameona mimi ni mkatili. Yaani mkatili, wewe umeenda kumwacha mtoto mdogo, mtu yuko polini kule. Yaani nimeonekana mimi ni mkatili, yani sifai kwenye jamii.
Mm.
Kwa hiyo watu walichukulia hivyo.
Mm, mm.
Kwa hiyo yule baba namshukuru, alizuia hivi, akashika kama stuli anataka kuwapiga nao, nikaingia ndani kwao kule.
Mm. Okay. Do, pole sana. Lakini ulipata taharuki kubwa.
Asante. Taharuki kwangu ilikuwa kubwa, ndio ilikuwa ya kwanza.
Mm.
Alafu kuna mchezo mwingine nilimtia Kemi dadangu upofu.
Mm.
Ile pia nilichukulia mpaka Arabi nikawa nakaa naye. Watu wanakuja nyumbani, nilikuwa nakaa Tandale kwa tumbo. Wanakuja watu mpaka tukutoe macho na wewe. Unajua Kemi naye alicheza yani kama katolewa kweli macho.
Mhm.
Kwa hiyo watu ile ikawauma. Wakati huo Kemi anakaa kwa tumbo na mimi kwa tumbo, ni rafiki yangu, lakini bado iliwauma.
Mm.
Nilienda kuchukua Arabi nikakaa nayo. Kwa sababu hapo nilimwambia Christian Mwenga, nikamwambia naomba basi, tulikuwa tukicheza mwisho mnakaa, jamani hii tabia sio yangu, mimi nimeigiza tu, si nini.
Mm. Mm.
Ile akaniambia tusiwazoeshe hivyo.
Mm.
Nikamwambia sasa mimi jamani, mbona napata mapresha, huu mchezo ulikuwa unaitwa Zizimo.
Mm.
Ikabidi mimi niende nikachukua Arabi kwa kujiokoa. Mtu nikiona amenigusa tu niko naye.
Arabi hapa niko nayo.
Ile sasa pia iliniumiza sana.
Kwa Zizima na Fukuto ndio ilikuwa matukio ambayo huwezi kukaa ukayasahau.
Siwezi kukaa kuyasahau.
Ah, Shamira Star. Tunikuite Star watoka kipindi hicho. Star, nakutamani sana kipindi kile ukiimba taarabu. Nakutaka sana kipindi kile umesoma Kaole pale ukaanza kuimba ile Sanamu la Michelini. Ningependa nami uniimbie kidogo. Niseme kweli yaliyomo yamo, maki umesema tu umewahi kuimba taarabu, wewe unapenda taarabu, na kuna kipindi pia nimekuwa nikikuona kwenye baadhi ya michezo ukiigiza unaimba imba. Nipe kidogo.
Mtihani. Nitakuimbia nyimbo ambayo sini ya kwanza kabisa ambayo nyama yao alitufuma na kaka yake na baba yake.
Mm. Ehe. Ehe.
Unaweza kupenda kuimba lakini sauti imo.
Sawa, twende hivyo hivyo tu.
Pendo lanipa adhabu, najikuta niko kwako.
Oh.
Oh, pendo Pendo lanipa adhabu, najikuta niko kwako.
Mashallah, mashallah, mashallah. Sauti imo. Nashangaa kwa nini hukuendelea na kwenye taarabu. Ungekuwa mbali sana ukichanganya umaarufu na machachari yako kwenye kuigiza na taarabu huku, inabidi tukusajili. Au unasemaje?
Sawa.
Shamila, nakushukuru sana kwa kujumuika nasi katika Alama, na hapana shaka watazamaji wameridhika haswa na yale ambayo umeyazungumza, ingawa historia yako ni pana sana, mengi tumeyafupisha kwa sababu ya muda.
Sawa sawa.
Tunaamini wakati ujao tutapata nafasi zaidi ya kuzungumza.
Amina, inshallah.
Asante sana na karibu sana.
Asante sana, asante, asante.
Shukrani sana. Na mtazamaji, tulikuwa na Shamila Ndwangira almaarufu Bi Star akitupitisha katika historia yake, changamoto, mabonde na milima aliyopita na alama ambayo ameweka katika tasnia yetu ya filamu hapa nchini, akianza toka huko katika michezo ya kuigiza, wakatengeneza daraja, wakaseti benchmark, na wasanii wengi sana ambao wamekuwa wakiingia katika sanaa ya maigizo wamekuwa wakitamani kupita kama njia ambazo Bi Star amepita. Kila anapocheza watu wanamsifia, kila anachokifanya watu wanakifuatilia, na wengine wakimgeza namna ambavyo amekuwa akifanya katika sanaa ya maigizo na sasa tamthilia. Na ni mengi tumeyapata, ni mengi tumeyafahamu, lakini tulitamani tuzungumze mengi zaidi na zaidi, lakini kama unavyojua tena watu wanasema wakati ni ukuta, ukishindana nao utaumia. Basi kwa sasa tuseme asante, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea, na mpaka wakati mwingine, adios.
Nilivyoacha kule bandarini nikawa mtaani huko, yani mimi nina njaa kali.
Kwa hiyo ulikuwa unafanya kazi bandari?
Lakini sasa je, fundi ndo nikatambulishwa kwa Raymond Allen Bishanga Bashanga Rutambo Kamara.
Ni nani?
Tukawasha gari, hela mafuta hatuna, tunamwomba huyo Kelly tena. Kipindi kile Will Smith ndiye alikuwa na show yake inaitwa Fresh Prince of Bel-Air. Ukipeleka story ikienda ikiisha watu wow. Je, kaja kaperform. Unapotoka mtaani unaambia ile bonge mmelipata wapi? Balaa! Kwa sababu ugomvi ulianza kwa kina dada hao. Sijui nani anaringa, nani anachelewa. Ndio maana mara nyingi nawaambia Kanumba alifariki. Hakutakiwa kufariki. Lakini it's hard. So mimi napenda sana watoto. Na sipendi watoto wangu wapate shida. Na mwaka 26 wa ndoa. Kulala nje ya nyumbani kwangu kwanza kwa kuuzi hata siku hii